Natamani kuongea kwa habari ya imani. Kuna vitu vingi sana tunaviamini kwenye dunia, lakini siku ya leo natamani nizungumze imani, UMUHIMU WA IMANI kwenye maisha yetu. UMUHIMU WA IMANI kwenye maisha yetu. Unaweza kuiona imani kama jambo la kawaida, lakini kuna umuhimu mkubwa sana wa imani kwenye maisha yetu. Jambo la kwanza, imani inatupa uhakika. Imani inatupa uhakika. Waebrania sura ya 11 sura ya kwanza sema imani ni kuwa na hakika. So imani inakupa uhakika. Uhakika una kitu kimoja. Uhakika umebeba kujiamini na unaondoa hofu. Unapoishi kwenye imani au unapokuwa na uhakika, hofu inakuachilia. Kwa hiyo ishi maisha ya kuishi kwenye hofu, maisha ya kuishi kwenye mashaka, hayawi sehemu yako ya maisha, hayawi sehemu yako. Hali ya kutokujiamini haiwi sehemu ya maisha yako. Kwa nini? Una imani inayokupa uhakika. Uhakika una kazi ya kuondoa hofu. Uhakika una kazi ya kuondoa uoga, uzito, roho ya kuona kama uwezi. Ndio maana ya uhakika. Kwa imani inatupa uhakika. Unatakiwa uwe na imani ya kutosha kiasi kwamba uone vitu vinawezekana kwenye maisha yako. Lakini imani ina uhusiano mkubwa kati ya ahadi ambazo Mungu amezisema na maisha yetu. Ahadi ambazo Mungu amezisema na maisha yetu. Mungu kuna ahadi nyingi sana amezizungumza kwenye maandiko. Ukisoma Waebrania ile sura ya 11 ukianzia ule mstari wa 33 pale, anasema kwa imani walishinda milki za wafalme, lakini anazungumza na kwa imani walipokea ahadi zao. Kwa hiyo kuna muunganiko mkubwa sana wa ahadi na imani. Wazee wetu wengi sana kwenye Biblia hawakuziona ahadi ambazo Mungu amezisema na hawakuzipokea. Lakini Waebrania 11 ule mstari wa 13 asema waliziona kwa mbali na wakazishangilia na wakakiri kwamba walikuwa wageni na wapitaji katika ulimwengu. Kwa nini? Walipokea ahadi zao kwa imani. Walipokea vitu ambavyo Mungu amewawekea kwa imani. Kwa hiyo unaweza kuvipokea vitu, unaweza kupokea ahadi za Mungu kwenye maisha yako kwa imani. Jiunganishe kila ahadi, kila ahadi. Jifunze kuangalia, je, kuna imani katika hiyo? Kuna mtu wa Mungu amesema atakuwa kichwa sio mkia, lakini yeye hana imani. Kwa kama huna imani ya kuwa kichwa, huwezi kuwa kichwa. Kama huna imani ya kuwa wa kwanza, huwezi kuwa wa kwanza. Kwa hiyo ahadi za Mungu nyingi zimeunganika na imani. Jiunganishe nayo ili upokee ahadi za Mungu zote kwenye maisha yako. Lakini jambo lingine, imani imeunganishwa sana na uwezo wako wa kutoa na uwezo wako wa kupokea. Imani imeunganika na uwezo wako wa kutoa na uwezo wako wa kupokea. Kuna vitu hatutoi kwa sababu hatuna imani, na kuna vitu hatupokei kwa sababu hatuna imani. Biblia inasema hivi ya kwamba wanawake walipokea watoto wao kwa imani. Walipokea watoto wao kwa imani. Lakini tena nasema hivi ya kwamba Abeli alimtolea Mungu sadaka kwa imani. Alimtolea Mungu sadaka kwa imani. Kwa hiyo kuna muunganiko mkubwa wa uwezo wako wa kutoa na muunganiko mkubwa wa uwezo wako wa kupokea. Hapo ulipo kuna vitu mpaka saizi hujawahi vipata kwa sababu huna imani. Kuna vitu hujawahi vipokea kwa sababu bado huna imani. Lakini kuna vitu huwezi kutoa, kuna sadaka huwezi kutoa, kuna mambo huwezi kushiriki na watu kwa sababu huna imani ya hivyo vitu. Kwa hiyo boost au ongeza imani yako ili uweze kupokea vitu vikubwa kwenye maisha yako. Kuna vitu unajizuia mwenyewe. Unasikia kazi zipo lakini unasema hamna bwana, kazi hamna. Huna imani ya kupata kazi, usiwasumbue wenye imani ya kupata kazi. Kama huna imani ya kupata kazi, usiwasumbue wenye imani ya kupata kazi. Lakini kuna watu wanasema ndoa ndoano. Kama huna imani ya ndoa nzuri, usiwasumbue watu wenye, kama huna imani ya ndoa nzuri, usiwasumbue watu wenye imani ya ndoa nzuri. Waache, kwa sababu wanaamini kwamba ndoa ni zenye baraka, ndoa zina furaha, ndoa ni nzuri. Kwa hiyo waache wao waendelee kuamini kwamba ndoa ni nzuri, na wewe endelee kuamini kwamba ndoa sio nzuri. Hutakuja kuona ndoa iliyo nzuri kwenye maisha yako. Wacha nikuongezee jambo lingine. Imani ina muunganiko mkubwa sana na viungo vyako vya kiroho na viungo vyako vya ukuaji. Viungo vyako vya ukuaji vimekuwa connected sana na imani. Ndio maana wanafunzi wa Yesu wakati wameenda kuombea mtu yule, walipoombea mambo yakawa magumu, Yesu akaja akawakuta wamekemea pepo, lakini bado haijawezekana. Baadaye wakamwambia Bwana Yesu, utuongezee imani. Kwa nini anataka kuongezewa imani? Kwa sababu aligundua kuna uhusiano wa imani na matendo yao na utumishi wao. Kuna uhusiano wa imani na nguvu za kiroho walizokuwa nazo. Kama unaweza kuwa na imani itakusaidia hata wagonjwa wataponywa kupitia imani ulionayo. Ukiweka mkono juu ya mgonjwa, kama hauna imani ule mgonjwa kuponywa ni kama umeweka jiwe, ni kama jiwe tu juu ya mgonjwa, mgonjwa atapokea uponyaji. Lakini ukiwa na imani yoyote kwenye viungo vyako vya kiroho itaongezeka. Unaweza kuomba kwambia Mungu, naamini hili litakuwa la kwangu, linakuwa la kwako. Kwa nini? Imani imekuconnect na kile unachotegemea kwa nacho, au imekuconnect na ile huduma kubwa ulionayo.
Utasikia mwingine akwambia nafunga siku 5, naomba mambo yanatokea, afu wewe unaogopa hata kufunga siku 5. Kwa nini? Huna imani ya vitu kutokea. Kwa hiyo viwango vyako vingi vya kiroho vimekuwa limited na uwezo wako wa imani. Wale wazee walioingia kwenye moto walikuwa na imani kwamba Mungu atawatoa kwenye moto. Walioingia kwenye tanuru la simba, kwenye tundu la simba walikuwa na uhakika kama Mungu atawatoa kwenye tundu la simba. Viwango vyao bado viliongezeka. So tunaweza kuwa limited kiroho kulingana na imani tulizo nazo. Kuna mahali tutapanda sana kwa sababu ya imani tulizo nazo. Kuna vitu Mungu hatakusemesha kwa sababu ya imani ulio nayo. Ndio maana nikasema kama wewe ungekuwa Ibrahim na Mungu amekwambia mtoe Isaka, je, ungemtoa Isaka? Usingemtoa. Kwa nini usingemtoa? Kwa sababu imani yako haioni chochote. Lakini ukisoma Waebrania 11 ule mstari wa 18 na 19, Biblia inasema hivi, Ibrahim alimtoa Isaka akiamini kwamba Mungu atamfufua tena, atampata kama mwanzo. Kwa hiyo imani yako ina matokeo makubwa sana. Kuna vitu saizi hauvipokea kwa sababu hauna imani. Kuna vitu hupati kwa sababu hauna imani. Lakini ukiomba, imani yako ikiongezeka, Mungu atakusemesha vitu vikubwa na kwenye maisha yako utaongezeka. Mungu akubariki sana. Nimetamani kushare na wewe vitu vichache kuhusiana na imani, na viko vingi sana ningeweza kukuambia, lakini hivyo vichache vinakutosha. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.